La kukumbusha ni kwamba ni hii alama ambayo tunaionyesha kwenye shughuli kama hizi. Hii tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu jamani, kila wakati na tuone kwamba ni neema kubwa sana. Tunaweza kuona kama ni jambo dogo, lakini hii kuna wengine nchi nyingine wakitaka kutumia utajiri wao wote walionao wa nchi hawawezi kujenga hili la kwamba watu wa madhehebu tofauti, wa mirengo tofauti, wa itikadi tofauti, wa jinsia tofauti, mmekutanishwa na jambo la imani, jambo la kuwa pamoja. Tunazungumza hapa kwa furaha, tunazungumza hapa kwa upendo, na hili kusema kweli manake ni fursa ya kwamba nchi hii hatuna sababu ya kuwa na mgogoro, hatuna sababu ya kwamba tusiishi kwa amani. Muhimu sana ni kwamba tusiichukue hii for granted. Hii leo tunayo tuendelee kuijengea misingi ya kuitunza. Hii kama kuna tunu, basi nadhani tunu namba moja ni hii. Kwa hiyo niwaombe, kwa sababu tupo viongozi mbalimbali, tupo viongozi wa vyama, tupo viongozi wa dini, tupo viongozi wa taasisi mbalimbali. Niwaombe jamani, kila wakati hili tulikumbuke. Hapa imekuwa kama ni ushahidi tu. Naomba tusichukulie kwamba hii basi imekuja kwa sababu sisi ni Watanzania. Tuichukulie ni neema Mwenyezi Mungu, na neema kawaida yake ili iendelee kuwepo ni kuishukuru, na kuishukuru ni kuitunza. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema mkinishukuru nitawazidishia. Na kushukuru si kusema alhamdulillah. Kushukuru ni kutunza kile ambacho Mwenyezi Mungu amewapa. Kwa hivyo mimi nawaombe sana kwamba hili kila mmoja kwa nafasi yake tuliendelee kulijengea misingi ya kulitunza na kuliendeleza, iwe ni sehemu yetu ya shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Naomba niwashukuru sana kwa dhati, na waomba pia niwaombee au tuombe sote kwa pamoja tupate kheri katika nchi yetu kutokana na saumu hizi na ibada hizi, lakini pia niwaombee turudi salama kule tulikotoka. Asante sana.